Yes, bana, ule muda uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu umefika na tayari watu wamekwisha kumuona. Huyu ni mfalme, mwana wa mfalme bwana Prince Mpumelelo Dube. Rasmi ametambulishwa na klabu ya Yanga na amesaini kandarasi ya miaka miwili. Prince Dube aliongelewa sana midomoni mwa watu baada tu ya kuwa na mgogoro na Azam, lakini hayawi hayawi sasa yamekuwa na imesemekana kwamba au imegundulika kwamba Watanzania wakiongea lao basi ujue lipo, na kama alipo basi linakuja. Na rasmi Prince Dube amejiunga na klabu ya Yanga, na hii video naitazama hapo, huo ndio utambulisho wake bwana, mwana wa mfalme. Yanga wamemtambulisha kibabe sana Prince Dube, so tegemea kumuona Jangwani msimu mpya bwana akifanya yake. Je, atakuwa kwenye quality ile au itakuwaje? Tunafahamu ana muda mrefu hajaonekana katika uwanja akikichapa. Sasa kwa mara ya kwanza anakwenda kujiunga na hawa bwana wanajangwani hawa, na hiyo ni video ya utambulisho wake. Wamemtambulisha kibabe sana na tunategemea kuona akiheshimisha Yanga kama jinsi wao walivyomheshimisha kwa kumtambulisha Prince Mpumelelo Dube. Sasa ni mwananchi rasmi kama unatazama hapo bwana, akichumu jezi ya Yanga na tayari ameshakuwa mwana Yanga, na hii imethibitishwa tu baada ya mchezaji huyu bwana kutambulishwa kwenye peji ya Instagram na pia YouTube pamoja na Yanga app wameweza kumtambulisha Prince Dube. Kwa sasa ni mwananchi bwana. Sasa tunaweza tukasema maneno yale yameisha ya Prince Dube, tunaweza tukamia kwenye maneno mengine bwana. Kwa sasa kumekuwa na tetesi nyingi sana za usajili zinaendelea, tukiwa tunafahamu klabu ya Yanga, klabu ya Simba wote wanashusha vyuma na bado tambo zinaendelea kuwa ni nyingi sana. Yanga bado wameonekana kuwa slow kwenye utambulisho, ndo kwanza huyu ni mchezaji wa pili wameweza kumtambulisha, lakini Simba wao kama sikosei kwa haraka haraka wameshafikia idadi ya wachezaji 6 au 7 hivi ambao wameshatambulishwa, lakini Yanga wao ndo mara ya kwanza mchezaji wa pili huyu anatambulishwa. Wa kwanza alikuwa ni Clatous Chota Chama na huyu sasa ni Prince Dube, tayari ametambulishwa bwana. Huyu ni mchezaji kutokea Zimbabwe akiwa ana umri wa miaka 27. Tunafahamu alikuwa akitumikia klabu ya Azam FC na baada ya hapo mgogoro ulikuwepo wakati yake na klabu hiyo, lakini aliweza kuachana nayo na sasa amejiunga na hawa wanajangwani rasmi kuhakikisha msimu ujao wanaifikisha katika nchi ya ahadi. Sasa ningependa pia kupata maoni yako, unayo nafasi ya kuweka komenti yako hapo chini. Mtazamaji, usajili huu wa Prince Dube kutua Jangwani, je, unahisi ni usajili sahihi au Yanga wamekurupuka? Hebu dondosha komenti yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani. Tukutane wakati mwingine, bye bye.